Eh?
Sisi wenyewe hatuwezi.
Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dula kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Ndio. Ndio.
Dula anasema wewe ulichonifanyia kitu kiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako hao?
Kama Dula alimpenda Zailisa, sawa, walipendana.
Mm. Mhm. Mm.
Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue aliamua, alikubali, akaolewa na Dula, mambo yakawa yente dede.
Mm. Eh,
Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dula apite kulia.
eh.
Yeye Zailisa apambane na ndoa yake, nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana.
Kweli. Eh.
Ana nidhamu, mrembo, akivaa anapendeza.
Mm.
Kwa hiyo angetulia tu, akapambana na ndoa yake.
Ehe.
Tunajua wote Tanzania nzima tunajua kwamba aliolewa na Dulla Makabila.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Dula ana haki, si alitoaga mahari, walimrudishia?
Kweli. Alitoa mahari. Ah, hazikurudi manake.
Basi ataongea yule, atasema sana tu Dula.
Eh.
Tumpeni nafasi.
Watu wanasema mbona sasa kama ni wanaungana na Haji sasa ile kukutana nyumba ikitoka kuku.
Si ndio hivyo tena, si wote walipita mtaa mmoja.
Ikoje ile?
Mtaa walioishi ulikuwa mmoja. Kwa hiyo hapana shaka.
Acha. Eh.
Hapana shaka. Waacheni, waacheni.
Mm.
Waacheni.
Damai, mimi najua wewe pia ni mmoja wadau wa sanaa ya Tanzania. Lazima nikuulize pia kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii wanaotoka Wasafi ni lazima wafanye kazi na Diamond.
Ndio.
Yaani hata tumeona jana Ali kapost teaser nyimbo yake na Harmonize, wakarudi kule kule.
Na Harmonize.
Kama mama, kama mshauri na mdau wa sanaa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuambia Tanzania?
Kwenye hili Alikiba ni kaka wa muziki wa Bongo Flava.
Mm, mm. Kweli. Mm.
Tunaweza kusema mdogo wake ni Diamond. Kwa hiyo watu lazima wanapotoka kwa Diamond wanatamani mafanikio, wanaenda kwa kaka Alikiba.
Kweli. Mhm. Kweli. Mm.
Though tunaweza kusema pia Diamond pia anaweza kuwa kaka na wasanii wake, anaweza kuwa yeye ni kaka, yeye ni baba.
Kweli.
Inawezekana hata akawa kaka kimuziki kwa Alikiba, lakini kuna jinsi ambavyo mafanikio hupatikana haswa anapotajwa Alikiba, haswa anapotajwa Diamond Platnumz.
Mm.
Kwa hiyo wao kwenda kwa Alikiba, lazima waende.
Mm. Mm. Eh.
Lazima waende. Wataenda wapi?
Eh.
Wataenda kwa Marioo?
Eh.
Wataenda wapi? Of course Marioo ana vitu vya kuigwa, anaimba vizuri, mipango mizuri, lakini mwisho wa siku ni hivyo.
Ehe. Ehe. Eh. Hali ni hali.
Kaka Ali ni kaka Ali.
Hivi hivi wanaosema kwamba Harmonize kwamba sasa hivi ni kama anashuka, sababu juzi nimeona amewajibu mpaka wachambuzi sasa, akasema jamani, mnanionea sana. Mwijaku naye akazungumza la kwake.
Hapana, hapana.
Kuna kweli kwenye
Harmonize ana stress za mapenzi kwa sasa.
we mapenzi eh?
Ana gogoro zito na Kajala.
Aje lipi hilo?
Kuna mwanamke mmoja kutoka Ulaya huko, alimtafuta Kajala.
Ehe. Ehe.
Akamwambia unaringa nini?
Mm.
Mali yako ndio mali yangu.
Ndio.
Harmonize ni mwanaume wangu, huyu hapa.
Ehe.
Wacha kina na Juice wale.
Ehe.
Wacha waanze kumchamba huyu mwanamke.
We
Wamemchamba.
wacha.
Lakini huyo mwanamke amemtumia Kajala video, kamtumia picha. Kwa hiyo kidogo wana gogoro yeye na Harmonize. Na ndio maana wiki zote hizi hatumuoni Kajala na Harmonize.
Ah, hata ile show ya Mwenge hatukumuona.
Wamenuniana.
Sasa wapi hizi?
Ya Mungu mengi. Kazi na kusali.
Mai Maya CIA.
Kazi na sala. Kazi na sala, kazi na sala.
Eh.
Mungu ni mwaminifu.
Eh.
Hayo ndio yanayoendelea.
Unalipi kwa Watanzania kuambia sasa?
Kikubwa tujifunze kupendana, kusameheana, sisi wote hatujakamilika, lakini tusisahau kutumia Anytime sanitary pads.
Mm. Kweli. Kweli eh?
Jamani, balozi ndio mimi.
Mm.
Ukienda dukani kwa Mangi, mwambie Mangi nahitaji ile ya Maimartha.
Ndio. Wacha eh.
Unapewa kitu yente dede. Kuna ya wembamba, kuna ya wanene, mambo ni
Eh. Eh. Sema leo nitambebea mwenzangu leo.
mbebe, mbebe, mbebe.
Nambebea leo. Asante baba.
Karibuni sana.
Ah, sawa.
Ndio.
Sawa, issue ya Dulla Makabila na dada yake design kama nao kama wanarushiana vijembe fulani hivi. Huyu mara mtoto wake ameachika sijui na nini nini. What's your comment?
Mtoto akiachika ameachika, hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jaala. Najua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto, moja kati ya changamoto ni kama hizo.
Huyo mtoto mdogo na mume wake ni mdogo. Japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema. Japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma, kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana. So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi.
Aha. Eti eh?
Sisi wenyewe hatuwezi.
Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dula kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Ndio. Ndio.
Dula anasema wewe ulichonifanyia kitu kiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako hao?
Kama Dula alimpenda Zailisa, sawa, walipendana.
Mm. Mhm. Mm.
Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue, aliamua, alikubali, akaolewa na Dula, mambo yakawa yentedede.
Mm. Eh.
Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dula apite kulia.
Eh.
Yeye Zailisa apambane na ndoa yake, nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana.
Kweli. Eh.
Ana nidhamu, mrembo, kivaa anapendeza.
Mm.
Kwa hiyo angetulia tu, akapambana na ndoa yake.
Ehe.
Tunajua wote Tanzania nzima tunajua kwamba aliolewa na Dulla Makabila.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Dula ana haki, si alitoaga mahari, walimrudishia?
Kweli. Alitoa mahari.
Basi ataongea yule, atasema sana tu Dula.
Hazikurudi manake. Eh.
Tumpeni nafasi.
Watu wanasema mbona sasa kama ni wanaungana na Haji sasa ile kukutana nyumba ikitoka
Si ndio hivyo tena, si wote walipita mtaa mmoja.
ikoje ile?
Mtaa walioishi ulikuwa mmoja. Kwa hiyo hapana shaka.
Aise. Eh.
Hapana shaka. Waacheni, waacheni.
Mm.
Waacheni.
Damai, mimi najua wewe pia ni mmoja wadau wa sanaa ya Tanzania. Lazima nikuulize pia kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii wanaotoka Wasafi ni lazima wafanye kazi na Diamond.
Ndio.
Yaani hata tumeona jana Ali kapost teaser nyimbo yake na Harmonize, wakarudi kule kule.
Na Harmonize.
Kama mama, kama mshauri na mdau wa sanaa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuambia Tanzania?
Kwenye hili Alikiba ni kaka wa muziki wa Bongo Flava.
Kweli? Mm.
Tunaweza kusema mdogo wake ni Diamond. Kwa hiyo watu lazima wanapotoka kwa Diamond wanatamani mafanikio, wanaenda kwa kaka Alikiba.
Kweli. Mhm. Kweli. Mm.
Though tunaweza kusema pia Diamond pia anaweza kuwa kaka na wasanii wake, anaweza kuwa yeye ni kaka, yeye ni baba.
Kweli.
Inawezekana hata akawa kaka kimuziki kwa Alikiba, lakini kuna jinsi ambavyo mafanikio hupatikana haswa anapotajwa Alikiba, haswa anapotajwa Diamond Platnumz.
Mm.
Kwa hiyo wao kwenda kwa Alikiba lazima waende.
Mm. Mm. Eh.
Lazima waende. Wataenda wapi?
Eh.
Wataenda kwa Marioo?
Eh.
Wataenda wapi? Of course Marioo ana vitu vya kuigwa, anaimba vizuri, mipango mizuri, lakini mwisho wa siku ni hivyo.
Ehe. Ehe. Eh. Hali ni hali.
Kaka Ali ni kaka Ali.
Hivi hivi wanaosema kwamba Harmonize kwamba sasa hivi ni kama anashuka, sababu juzi nimeona amewajibu mpaka wachambuzi sasa, akasema jamaa mnanionea sana, Mwijaku naye akazungumza la kwake.
Hapana, hapana.
Kuna kweli kwenye
Harmonize ana stress za mapenzi kwa sasa.
we mapenzi eh?
Ana gogoro zito na Kajala.
Aje. Lipi hilo?
Kuna mwanamke mmoja kutoka Ulaya huko, alimtafuta Kajala.
Ehe. Ehe.
Akamwambia unaringa nini?
Mm.
Mali yako ndio mali yangu.
Ndio.
Harmonize ni mwanaume wangu, huyu hapa.
Ehe.
Wacha kina nana Juice wale.
Ehe.
Wacha waanze kumchamba huyu mwanamke.
We
Wamemchamba.
wacha.
Lakini huyo mwanamke amemtumia Kajala video, kamtumia picha. Kwa hiyo kidogo wana gogoro yeye na Harmonize. Na ndio maana wiki zote hizi hatumuoni Kajala na Harmonize.
Ah, hata ile show ya Mwenge hatukumuona.
Wamenuniana.
Sasa wapi hizi?
Ya Mungu mengi. Kazi na kusali, kazi na sala.
Mai CIA.
Kazi na sala, kazi na sala.
Eh.
Mungu ni mwaminifu.
Eh.
Hayo ndio yanayoendelea.
Unalipi kwa Watanzania kuambia sasa?
Kikubwa tujifunze kupendana, kusameheana, sisi wote hatujakamilika, lakini tusisahau kutumia Anytime sanitary pads.
Mm. Kweli. Kweli eh?
Jamani, balozi ndio mimi.
Mm?
Ukienda dukani kwa Mangi, mwambie Mangi nahitaji ile ya Maimartha.
Ndio. Wacha eh.
Unapewa kitu yente dede. Kuna ya wembamba, kuna ya wanene, mambo ni
Eh. Eh. Sema leo nitambebea mwenzangu leo.
mbebe, mbebe, mbebe.
Nitambebea leo. Asante baba.
Karibuni sana.
Ah, sawa.